And let me now tell you, and I can tell you, you can take me to court on this, and I give you the date.
Hii kitu nilisemanga kitambo, lakini ndio huyu pia Kioi pia amesema. Kuna video zangu ukiangalia utapata nilisemanga Gachagwa ni project ya Ruto. Na Gachagwa is a project ya Ruto. Gachagwa ni project ya Ruto. Ni hii game Ruto amepanga vizuri sana. Gachagwa ni project ya Ruto. Gachagwa ni project ya Ruto. Hii kesi yake ya koti atashinda, atakuwa mtu anaweza simama president. Hiyo ni moja. Ya pili, Gachagwa ni project ya Ruto kivipi? Vile anaongea inaonyesha Gachagwa ni project ya Ruto. Ya tatu ambayo inaonyesha Gachagwa ni project ya Ruto. Mwisho of election Gachagwa atawaka na Ruto. Kwa sababu gani? Numbers itamata. Numbers ya nini? MPs itamatters. Number wa nini? MCAs Nairobi itamata. Gachagwa atakuwa ndani ya table kushake hand. I'm telling you the truth. Na get my point. Hii group yao kawa hajachagua Kalonzo president inavunjika asubuhi mapema. Tuendelee kusikia Kioi.
When the DCP was dealing with the candidature of one Dr. Joshua, who is now running to become the MCA for Narok Township, and they decided to deny him a ticket and give it to a person whom we will find out who he is. This is what he told them late in the evening while they were seated in his office, 15 of them. In that room, there were more than two pastors. And this statement was told to me by them, including
Mimi nilikwambianga tena, nilisemanga mapasta wa Kikuyu wanaharibu nchi sana. Mapasta wa Kikuyu ni corrupt. Mimi naambia anything ambao Kikuyu anasimamia kama mkubwa hapo ni corruption na ukabila. Angalia mapasta zao ni corruption na ukabila, uwizi na ukabila. Angalia polisi, everything Kikuyu anasimamia hakuna haki, ni corruption na ukabila. Tuendelee kusikia, Waalaikum salam, endelea kusikia Kioi ndio ujue Gachagwa ni project ya Ruto.
the pastors. Gachagwa told them that William Ruto has already sent emissaries to him. And wamekubaliana, panga pande yako na mimi nipange watu yangu, sanya watu yako na mimi nisanye watu yangu, tutakuja tukae kwa meza. And he was saying, by that time I'll have the 7 million votes from the mountain region. I'll have the 1 million vote from Kalonzo. And I'll have another 800,000 votes from Matiang'i. Matiang'i atakuwa amekaa huko mbali. Sasa mimi nitakuwa na zaidi ya nusu ya keki na
Unaona hii game Gachagwa anacheza the same same game Ruto alicheza wakati alikosana na Ruto Uhuru. Sympathy, tumefukuzwa, tumekosana, ananidhulumu ABCD. The same same thing Gachagwa anafanya, the same same thing Ruto pia alifanya, akaingiza nyinyi box. Na sasa hii ameshaingiza Kikuyu box na hii sympathy yake ya Gachagwa. Gachagwa ni project la Ruto na Gachagwa atafanya kazi na Ruto after 2027. Take it to the bank near you. Nyinyi ambao unapiga kelele hapa, Gachagwa ni project ya Ruto. Kama vile Uhuru pia Ruto alikuwa project yake kumpinga kwa serikali ili apate sympathy. The same same thing ndio nafanyika hapa. Nyani ndiye aoni kundule.
nitagawa na nyinyi wa Masai nitawagawia kitu yenyu. Kwa hivyo wewe Joshua, hapana lia hapa ya kwamba upati hii tikiti. Tulia, we will nominate you when that time comes. Those who are the ones of Rigathi, as reported to me.
Do you have evidence for this?
As reported to me. I have no reason to doubt it. So
Yaani, sasa umemsikia vizuri bila amesema huyo Kioi. Na mimi narudia, wale ambao wanafuata tu watu wa politics blindly, monitor politics, soma politics, fanya uchunguzi politics, ndio kuja na maamuzi wako. Gachagwa ni project ya Ruto. Take it to the bank near you. Kasirika usikasirike. Gachagwa ni project ya Ruto. Gachagwa ni project ya Ruto. Utajua wakati election imeisha.
Utajua Gachagwa ni project ya Ruto. Kuna watu walikuwa wanasema ni nani alikuwa anakula milioni 2 kila siku kwa ofisi ya Ruto? Ni Kalonzo au ni Gachagwa?